Kipindi cha mwisho wa mwaka tumekuwa tukisikia matukio mengi ya uchawi na matukio ya kutoana makafara. Wakati Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 8, utoaji watoto kafara, upigaji ramli na uchawi vyakatazwa. Nami nasema kwa jina la Yesu, iko sauti ya Mungu inasema ndani yangu, kila uchawi uliofanywa kwa ajili yako ninaubatilisha kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mika 5:12, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako. Nasema kila uchawi uliofanywa na ukataa kwa jina la Yesu. Hichi ni kipindi cha mwisho wa mwaka, tunahitaji kulindwa kwa damu ya Yesu. Wako watu, vikundi vya giza vinapanga kutoa makafara, vinapanga kuchukua makafara watoto zetu. Wako wanawake wana mimba wajawazito, shetani anapanga kuua vitoto vichanga. Wako watu wanapita kwenye mambo ya usafiri, shetani anapanga kuweka ajali. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu, nasema mahali popote pale kila mtego wa kichawi ulikotegwa na utegua kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umekutegea wewe, hata kama umekutegea kwenye safari yako, nasema na utegua kwa jina la Yesu. Kila mitego iliyotegwa kwa ajili yako tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema nakataa uchawi, nakataa uchawi kwa jina la Yesu. Kila waliponitegea nategua kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye Biblia kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 9 ya kwamba kila mtego wa uchawi uliotegwa, na hata kama uchawi una nguvu kiasi gani, nasema hautafanyikiwa. Hata kama mwanamke mmoja ametamka mabaya juu yako, mwanaume mmoja ametamka mabaya juu yako, nasema nayafuta kwa jina la Yesu. Sema tunafuta uchawi kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya safari zangu. Sema nakataa uchawi, nafuta, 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 nafuta kila mitego kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu. Nakataa madhabahu za uganga na uchawi, nakataa kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu mahali ulipo, navunja hizo madhabahu, ninaziangusha. Ewe roho ya uchawi, ewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Nakataa makafara, nakataa makafara. Hata kama walitaka kutoe kafara wewe, hata kama walitaka wamtoe kafara mtoto wako au ndugu yako, au kuna ndugu yuko hospitali anaumwa, adui shetani amepanga mabaya katika mwisho wa mwaka huu, nasema nategua hiyo mipango mibaya. Sema navunja, navunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mahali tunanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu yenye kuokoa, yenye kutetea, yenye kutetea. Maana imeandikwa, nao walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Biblia inasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Nami nainyunyiza kwako, nainyunyiza juu ya familia yako, nainyunyiza juu ya biashara yako, nainyunyiza juu ya kazi yako, huko ulikoajiriwa, huko nakofanya kazi, nanyunyiza damu ya Yesu kwako. Kila mtego mbaya ninaufyatua na kutegua. Hayo magonjwa, magonjwa yaliyotengenezwa na uchawi, magonjwa yanayojirudia rudia, magonjwa yaliyotengeneza mtu, magonjwa yaliyotengeneza pepo, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Toka ewe ugonjwa, ayeyuka ewe uvimbe uliotengenezwa na kuyeyusha. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Roho ya uvimbe, huo uvimbe, huo uvimbe, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa presha, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa namna yote ile, wa miguu kuwaka moto, vitu kutembea tembea mwilini, hivyo vitu vikuachie. Huo uchawi wa vitu wanavyovituma kwako, wanatuma wanyama, wanatuma vitu mbalimbali, na vifuta, toka na achia moto hapo hapo wanapotuma, hapo hapo wanaporusha mashambulizi, wanapotumaga makombola ili wakupate. Nasema leo hawatakupata, nasema leo hawatakupata. Tunazungushia mwale wa moto kwenye mwili wako, mwili wako na uzungushia mwale wa moto kwa jina la Yesu. Nasema madhabahu za uchawi ziungue, ziungue, kila walichokulisha na kitapisha kwa jina la Yesu. Toka iwe pepo, toka iwe uchawi, achia tumbo hilo, achia kwenye kitovu, achia kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu, na tuba moto, na achia moto hapo hapo, moto hapo hapo, moto kwenye miguu, kwenye unyayo, kwenye macho. Toka ewe shetani, toa na vitu vyako, ewe pepo mchafu, huna mamlaka. Roho za uchawi, roho za uganga, roho za majini, haya achia, achia, achia ewe adui, mwachie mtu huyu, achia amani yake, mwachie amani yake. Umevuruga amani, umevuruga amani, umevuruga kibali. Nasema Achia kibali, achia kibali. Nategua kila mitego mliotega kwa ajili ya familia, mliotega kwa ajili ya watoto, mliotega kwenye kipindi cha mtihani, mliotega kwenye kipindi cha familia, mliotega kwenye kipindi cha kutafuta watoto, mliotega kwenye kipindi cha kazi. Nasema kwa jina la Yesu, kila roho za kuzimu, kila madhabahu za uvimbe, kila madhabahu za kufura, toka kufura, toka kufura. Ngozi yako inabadilika badilika, robo shakarabayanta. Nasema hiyo roho ya giza inaoharibu haribu ngozi, inaoharibu haribu ndoa yako, inaoharibu haribu amani yako, kichwa kinakuuma mara kwa mara, tumbo linakuuma mara kwa mara, moyo unakuuma mara kwa mara, unapitia mapito yanayojirudia rudia, moyo unakuuma, unasikia kuumia, moyo unainama. Nasema leo natuma moto, natuma moto mahali ulipo, natuma moto kwa jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa kila ulikonifungia, kila nira uliofunga kwa ajili yako. Wenda amekufunga miguu, wenda amekufunga mikono, wenda umefunga ndoto zako. Kila itwapo leo unaota ndoto unasahau. Wakati mwingine unaota ndoto upo kijijini, unaota uko shule ya msingi, unaota umerudishwa nyuma. Riba rabasha karaboyanta. Nasema hizo roho za kurudishwa nyuma zikuachie, ewe roho ya kurudishwa nyuma mtu huyu, na kuamuru sai. Haya, toka roho ya uchawi, toka roho ya uchawi, toka roho ya uchawi, unayemrudisha nyuma, unayemrudisha nyuma, unayemrudisha nyuma. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, achia kumrudisha nyuma, achia kwa jina la Yesu. Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kurudishwa nyuma, naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uzito wa kila namna na ukataa kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa haya yakutoke, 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 yakutoke. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa. Sema nakataa magonjwa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pigo litakalorushwa kwa ajili yangu Kristo atanitetea, ataniokoa, ataniokoa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pigo litakalorushwa kwa ajili yangu Kristo ataniokoa. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba nguvu zako, naomba utetezi wako katikati ya majaribu, katikati ya mapito, katikati ya magonjwa. Nakataa ugonjwa huu, nakataa magonjwa huu, nakataa magonjwa haya, nakataa, nakataa, nakataa. Sitakufa, sitakufa bali nitaishi. Nakataa roho ya giza, nakataa roho ya mauti, naikataa kwa familia yangu, nakataa kwa maisha yangu, kila mahali walikonifungia nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoka gizani, natoka gizani, natoka gizani kwa jina la Yesu. Nasema toka gizani, toka gizani. Naamuru nuru ikufikie mahali ulipo. Naiona nuru inakuja kwako, naona nuru inakuja kwako, naona mateso nakuachia, naona vita inatoka, naona majaribu yanatoka, naona amani ilipotea kwako. Yesu anarejesha amani, anarejesha nguvu mpya. Pokea kwa msaada wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu mpya, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ulipogusa uponyaji unaingia, uponyaji unaingia. Receive healing, receive a miracle. Pokea muujiza, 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 miracle mane, miracle mane, miracle mane, mipenyo ya kipesa, mipenyo ya uchumi, mipenyo ya amani kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ajali tumeifuta, roho ya giza tumeifuta, roho ya mikosi tumeifuta, ndoto mbaya nimezifuta, roho ya uoga nimeifuta kwa jina la Yesu Kristo. Korabasekereboyanta ripo shakarabasaya. Unasikia kuendelea kuomba, unasikia kuvunja roho za giza, vunja kwa jina la Yesu. Hao wanaopigana na wewe, wanaopigana na wewe, wanaorusha maneno, wanaorusha maneno, hayo maneno tunayapangua. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwako nayafuta kwa jina la Yesu. Tunafuta maneno, tunafuta maneno, nafuta vikao vyao, ardhi yao, mambo yao, anga lao, naliangusha kwa jina la Yesu. Huyo mfalme wa kike, huyo mfalme wa kiume, ninamwamuru aachie kwa jina la Yesu. Huyo malkia wa kike, ribo shaparabuyanta, ninampiga kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mkuu wa anga anayekamata anga lako la huduma, anga lako la maombi, anga lako la huduma yako, huduma yako, huduma yako, naona inafunguliwa, naona inafunguliwa, naona inafunguliwa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kutumiwa na Bwana, ya kutumiwa na Bwana mahali ulipo. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Receive a power, receive a healing in the mighty name of Jesus Christ. Oh Jesus Christ, oh Jesus my name. Pokea nguvu ya kurejeshwa kwenye nguvu zako kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini kuna mambo mengi Mungu amekuhudumia. Ikiwa umebarikiwa na maombi haya, unatamani niwe nakutumia maombi kila ninapoomba, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.
Huko utapata namba yangu vizuri, lakini pia utapata mahubiri na mafundisho mengi ya neno la Mungu. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.